So, hello guys, welcome back to Yuzzy Show. We promised you tutakuwa live hii masaa and karibu sana. The best thing you can do is to subscribe, like, comment and share. So, I'm here to talk about the issue of Doreen, Steve and at least vitu zenye zimekuwa zikihappen, eh? Zingine zina cause dramas, zingine zinaleta vipindi na I make sense at a point, eh? So Doreen came kwa show akasema that there's no way she can be having a kid with his brother who is me now, because Doreen sasa ni kama ameitikia that I'm the father of her kid, na pia bado hajaitikia the twist that Steve is still the father of the kid. So sisi wote tuko too confused, hatujui nani who is the dad, either ni mimi ama ni Steve, because Doreen vile alikuwa anasema we had a night stand just that tukuwa na Steve, eh? But Steve, remember, they were dating for quite some time, so they dated for at most maybe tuseme for a long time, a period of time, eh? Before kila kitu happen. But sasa vile ime come up, issue imekuwa like mimi mwenyewe ndiye the father of the kid. Watu wamekuwa wakijudge wakisema tunafanana na mtoi, mwingine anasema shingo yako inafanana na mtoi, mwingine anasema sijui Doreen ni sister yangu. Doreen is not my sister. I want to make that clear. Doreen si sister yangu. She's not my sister. Sikatai ama nafanya, it is with a proof she's not my sister. Hiyo ndio point watu hawaelewi. Na because Doreen said kwa the previous show akasema that if that alisema the kazi yenye tuko nayo mimi na yeye ni kazi tu na wedding preparations, vitu kama hizo, but hakusema anything about the kid. The kid was so focused on Steve, but Steve hataki ku accept that responsibility. Umenipata? So kila time Steve anasema mtoto ni wa Yuzzy, hata ako confused, haeleweki. We don't know what Steve is up to. Sijui kama wameshikana na Doreen ama sijui kama wamefanya anything. Juu Doreen sasa vile ana come up kuleta issues, vile analeta dramas, scandals. Remember that I have a wedding to make plans. Kuna wedding inafaa ifike home, kuna wedding inafaa ifanyike between me and Shiba. But sasa Doreen ame come up na issues zingine that I'm the father of his kid. Tena nasema Steve is the father of his kid. That story is confusing na contradict vitu mingi sana. Doreen inafika place mpaka anapotea out of concept because her main theme na kazi yake yenye main anafaa kufanya saa hii ni kazi about the wedding preparations, shughuli kama hizo. Inafika place mpaka anatoka out of lane. Inafika that story yenye tunamwambia saa hii afaa ashughulikie, hana interest nayo. Anataka sasa kutafuta baba mtoi. Yes, sikatai DNA was to happen and it will happen because I also want to know who is the father. Umeona? Nataka tu kujua ukweli. Unajua huwezi come out of nowhere then ukuja kwa set useme, "Oh, Yuzzy, vile nimeona wewe unakaa baba ya mtoto wangu." Mimi hivi nilimwona tu kwa picha. Hii story ya kushinda hapa hivi nikimwona kwa picha then nasikia ati we had a night stand, just a one night stand. It is not adding up. So guys, stop judging, stop coming up with either nini maquotes zingine mkisema, "Oh, I'm the father, huyo mtoto tunafanana, nini nini nini." I remember that I told you guys I'm actually at risk, of which hata kama niko at risk, I know what I can do. I know what I can do best, no matter what happens. Watu wanasema niko at risk that after Stano exposed that I'm the one who gave Stano the number, nikampatia number ya the city politician who is Maxwell. And okay, Maxwell mi namjua for a very short period of time, and I was not actually expecting that Stano, and it was to remain secretive because mi niliambia Stano, "Okay, nitakupatia information about Maxwell, but make sure hautaambia wasee that mimi ndo nilikuwa involved na hii issue ya Maxwell hata kidogo." So time yenye tulikuja pale hivyo tukachapa content, tukachapa kazi, what the end result zilikuwa after the premiere, after saa, because tulikuwa live that time, huh? After the live show I started receiving text messages, I started receiving calls. Nilianza kupokea vitu zingine unexpected, zingine haziko worth it, because zile calls nilikuwa napata zilikuwa like threats, unaona? So ni vitu zilikuwa zina happen, ha? And mimi nakumbuka vizuri, I told Stano, let this information be secretive. Wacha information yote ibaki between mimi na wewe. Pasingie mtu hapa hivi mwenye ata confuse watu ama confuse audience that, oh, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. No, that was not the point. It was to remain a secret between me and Stano, no matter what happens. Umenipata? So about vile sasa alidisclose kila kitu, so Maxwell amekuwa akinitafuta. I guess you guys mliona even on my live show kulikuwa na some deleted text messages. Ni kama iko like hacked. Juzi mlikuwa mnasema the one who hacked the Pastor Show, mkasema nilikuwa na delete, nilikuwa nafanya anything, mkakuja na matusi mingi sana, of which that was then. But sasa imefika at a point after the threatening, after the exposure of everything, even the Maxwell's photo after ku expose kila kitu. Sasa mashida juu mashida yote ilikuwa kwangu, siwezi jitoa kwa hiyo step, but pia nyinyi mkiconnect the dots mnafaa mjue who is nani anaongea ukweli, nani anasema the real thing penye iko. Wacheni kujudge bila hata kujua what is going on. Wacheni kucome up na conclusions that fast, because the more you conclude, the more pia unajipata pia uko confused juu unanijudge, una evidence, badala ushughulike na kujua justice penye iko, kujua penye ukweli iko. Maxwell, niko sure I'm live right now, but niko sure una watch hii kitu. Let me tell you one thing, huh? Even though you hack my account ama umehack the Pastor Show account, kila kitu lazima ita happen. Ukweli itakuja tu kujulikana. Umenipata? Ukweli itakuja tu kujulikana kabisa kabisa kabisa. So wacheni watu kujudge that I'm the one who is hacking account. Text ikiingia tu paps very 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 fast, iko deleted, ingine distracted, ingine iko blocked, ingine timed out. Kila kitu mnajibu nasema ni mimi. But after the live show yenye nilikuwa nayo hapo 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 nyuma, mliona pia I was on, nilikuwa live. How could I nikidelete aje hizo vitu zote? Mnasema na work na cartels. I have a crew, I have a panel yenye tuna stream nayo yenye ina work under me. Watu wenye wana work chini yangu ni watu wenye wana plans about the wedding, and the wedding has to happen. That is one thing that na insist sana, it has to happen. So the panel that I'm working with saa hii ni ninashughulika shughuli na wedding, nothing else. About the cartels, I have no idea. About ati hacking, I have no idea. What I'm now focused is wedding itafanyika aje. Wacheni pia kuleta scandals za Doreen ati oh, Doreen tena nimekuwa baba mtoto. Mimi mwenyewe nilisema mimi I don't have a kid, sijazaa bado. Atakuja with Shiba, the love of my life. So hakuna venye ningekuwa na mtoto au na nikose kujua. Pia Steve hakuna venye ningekuwa na mtoto akose kujua. Mbona accept that he had a kid? Mbona hataki kuchukua responsibilities? Ama vile inaenda inataka kubaki that mimi ndo nilikuwa baba mtoto and I have to take care of that kid. That one I promise you it won't happen. Reason being, I'm not interested na scandals zina happen. Kila kitu inabaki nika okay, issue yenye naona mimi according to my research and everything ni kama mnataka kusimamisha this wedding, of which the wedding has to happen, that is assurance. Wacheni kukuja na scandals, maana mnakuja Doreen akuja anasema tulikuwa na night stand. Night stand wapi? Ama Doreen aje surely? Then mnakuja mnasema oh, nilikuwa na DNA ifanyike nini nini. Yes, it happened so that mjue ukweli, mwache kushinda hapa mkinijudge. But hizo vitu zote zina happen to stop the wedding. Saa hii from now hence I don't think nitafocus na hiyo story tena. Saa hii nitashughulika na bibi sasa. Munaleta scandals, munakuja mna stop over kila kitu. I'm forced to ku explain mpaka the sponsors wameanza kushindwa, kwani you say you have a wedding, we came tukakupea security, tukakuprovidea kila kitu, tukasponsor your event, yeah? Tukasponsor the event and everything. But sasa penye imefikia wako worried sana, wanashindwa kulienda aje, what is going on guys, what do you expect me to do? Unataka ni explain hao wasee aje? Hata kama mnataka nifanye nini, eh? Then Doreen, kitu ingine She's not focused on the wedding. Ako out of plans. Even the concept na twist yenye inakuja ni kama ametoka story yote ya wedding. Let me tell you one thing, Doreen, wherever you are, because I'm sure you're going to watch this. From now hence, you won't be the chair of that wedding. Hautasimamia that wedding. Kama uko na plans ama uko na anything, you won't. You won't. Nimecome to conclusion so that ni make hii kitu ikuwe so much clear. Hakuna plans za wedding tena utashughulika nazo. I know what I can do. I'll handle everything. Kila kitu. But about wedding, hautashughulika hata kidogo, trust me. So every information itakuwa ikiingia kwako direct to me. Wacha ikuwe kama carbon copy. Wacha information yote about the wedding iwe inakuja kwangu through. Nitajua vile nita handle. If I need somebody else, I hire. But anything concerning wedding, that one from now hence imeisha. Si wedding imeisha. Msisahau hivyo, ni plans za Doreen kuisha because Doreen na form scandals mingi sana. Kila saa tunaongelelea Doreen, Doreen, Doreen. Kila saa kuna kuja na issue yoyote, kuna kuja na scandal, kuna kuja na issues. How do you expect, una expect ni solve aje issues za Doreen, za DNA, sijui tena za Steve? Guys, come on. I'm so much focused on this. Na pia mimi niliwaambia I want the wedding. I want the wedding to be it happen as soon as possible. Doreen, you said you are my sister. Of which mimi si brother yako, by the way. Not Doreen and Steve. Steve alicome up to conclusion akasema Doreen, enyewe kulingana na vile mama alisema nitakaa tu ukweli. Okay, me I trust my mom kwa kila kitu, but there is no way that I can have a sister na mimi mwenyewe sijaiambiwa. Okay, my mom said that nilikuwa na mtoto mwingine kadogo kalipotea nikiwa 7 months. But acha niguzie story kama hiyo. I was forced to reach to mom. Nimuulize ni nini ina happen. But sasa issue yenye inakuja mpaka Steve ni kama ako confused. Hadi Doreen time mwenyewe alipigia mom, alimwambia mom hakuwa na anything ya kusema, angeongea na mamangu. Penye I think mnafahamu, mshajua reality. Doreen hakuongea na mamangu, hata ukienda watch tena ama usikize tena, hakuna kitu aliambia my mom because niko sure she's not my sister. Unajua kama mzazi unafaa unajuanga watoto wako in and out. You know the kids. Na a sister mwingine angesema, angeniambia nikiwa mdogo, as in, okay, nikiwa mkubwa sasa niko mbali sana from mdogo, angeniambia niambie ulikuwa na sis alipotea at a certain age. So mom namwamini, yes, na namtrust, na nakupenda sana mom, but the point is there's no way that you can convince me right now. Sasa mimi ni mtu mzima, niambie ukweli. Ungeniita chini uniambie, "Cheki Yuzzy, come, ni kuna information natakanga kukupea but sijuange nitaanza wapi." Mi mwenyewe mam, unajua mi huelewa vitu, unajua mi hushika vitu, unanitanga tunakaa chini tunaongelelea hizo vitu. Lakini sasa mam, what is the big thing yenye hukufanya ya kuniita uniambie tuongelelee huyu mtoto? Sasa kume come up na issues that Doreen is the key point hapa. Mam, ushaanza kutoka story na wedding na ulisema the kitu yenye unataka saa hii, you just want your grandkids. Nimecome up na wife who is Shiba na plans zote ziko well settled. You need a kid, I need a kid too. I need a wife, man. Nataka bibi. So wacha tuwache kufocus na Doreen, Doreen, Doreen kila saa. Na ndio maana pia nimemsimamisha kazi because sitaki anifanyie kazi tena, sitaki afanye anything. Kitu yenye nataka saa hii ni wedding plans zi continue na anything wenye walikuwa wame link up na Doreen about the wedding issues and stuff. Nita dismantle kila kitu. So anything yenye itakuwa ina happen between me, wedding, itakuwa ni mimi nitakuwa pay all details. So Doreen, focus on what you want. Wacha kukaa kama mtu amenunuliwa, ukuje upeane stori za uongo hapa, ukuje utuletee vipindi. That is not the point. It doesn't work like that. So Doreen, from now you won't, hautakuwa unaguza story yote ya wedding. I'll be the one giving out everything. Sahi huko job, nimekupea job because ulifanya kitu ya maana sana kusaidia Stano kupata Shiba, but hau appreciate, hauoni hivyo wewe.
Haushughuliki na kupata like kupata Shiba and stuff. Sasa unashughulika na vitu hazi make sense bana. Remember that ni wewe ulichukua steps zote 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 zote. Mi hata nilikuwa nakujua Rian, of which hata sijui kama ni wewe ulikuwa Rian ama ni Steve alikuwa anadanganya. Sina idea yoyote. So wacha ku come up na issues, wacha kuleta scandals that Doreen, Doreen, Doreen kila saa Doreen, Doreen. It is not adding up. Na ndio maana we can't even be sisters. Hatuwezi kuwa ba sisters. Hata iwezi. Kukaana sikatai, maybe tunakaana nywele ama kichwa ama sura. But the point is we can't be sisters. I'm also waiting that DNA. Nione vile itakuwa. Ama tena utahire daktari, umulipe, mwambie doctor, do this so that I gain this. Vile una come close to me, it vile tu na distance the trust I have from you. I don't trust you anymore, Doreen. Sikuamini saa hii sasa penye imefikia, I don't trust you hata kidogo. Ndio maana trust yangu inaenda ikiisha kwako. The more unaleta scandals, the more unakuja na issues zingine, trust nayo inaenda ikiisha. I won't trust you any more time. And I won't trust you in any plans about the wedding. Kila kitu, vitu kazi nilikuwa nimekupea kutafuta vitu zingine. That one I won't trust you. Let me do it on my own. Nimekupea security. Nimekuprovidea services. But sasa unakuja kusema I have a kid, I'm the father of that kid. Kwani pia Doreen unataka kuja nikuoe? Ama unataka aje? Doreen. Okay, unataka kukuja kukuwa the second wife. Unataka kukuwa the baby, nikuwe the daddy, baba mtoi wa wewe mtoto wako. Una gain in out of this? Unataka aje? I'm tired of talking about Doreen each and every time. I'm tired of scandals zenye una form. Wewe ndo unajua baba mtoto ni nani. Focus on him. You know it is Steve. You even said that baba mtoto ni Steve. Mimi mnanifomia scandals mpaka mimi ndio nifanywe DNA. But wacha nikuambie kitu moja. Nafanyia DNA due to respect I have for my mom. If si my mom, if it is kama si mamangu mzazi mwenye ako involved kwa hizo story zote, hakuna DNA ningefanyiwa. But because mom came akasema about my sister, of which I don't know, ikabidi tu niitikie na ni accept kila kitu. That is the only thing inanifanya nikuwe focused on that DNA. Kama si hiyo Doreen, siwezi fanya anything. Siwezi hata kidogo. Trust me. Trust me in that. Steve, tumekuwa na wewe from kid mpaka sahii tuko watu wazima. Sahii tunang'ang'ania wife. Mara tunang'ang'ania tena Doreen. Mara tena inakuja issue tunang'ang'ania Shiba. Mara ndo wewe huyo unatoa machozi ukisema, "Oh Doreen, Doreen, nilikuwa nimesema nitamtumia 20,000." Na hata hiyo 20,000 nasikia hata ina delay, inaifiki on time. Huu ni mtoto wa msichana, uko na kid. Usifocus na mtu mmoja bana. Una contradict vitu. Mimi ndo nabaki muongo, mimi ndo nabaki mwenye haeleweki, mwenye hakuna mtu anani understand, mwenye hakuna mtu ananisikiza. Juu kila saa Doreen walikuwa na Yuzzy. Doreen ulikuwa na night, nina Yuzzy ulikuwa na night na one night stand na Doreen and ulikuwa na Johnny manzi yangu. Come on. Back then tulikuwa na mamazi. Sikatai. Tulikuwa na mademu wengi sana. But that was then. Saa hii tuko hapa. Sa ile time nishaamua ku make a step to move, ndio unakuja kuni pull down. It won't happen. The marriage has to continue. Everything has to proceed. No matter what. Lazima kila kitu itaendelea. Hiyo namsisitizia. Hata nyinyi mafans, anataka wedding. Actually, I said itakuwa live. I booked the location. Nikamwambia the location is Carnival Grounds. I pay the MC over 200,000. I pay that one. I arranged kila kitu. I called nani, Doreen to come and help me. Akuje asettle vitu zote. But sasa Doreen kukuja, Steve ndo huyo. Sijui kama Steve basi si uoe Doreen. Mnakaa poa hata. Shughulika na maisha yenu na Doreen. Wacha kukuja kukatiza kitu yenye ina happen. Iye itike isha happen, ina move on. Tuko on wedding plans. Wachana na scandals za Doreen. Focus on what you do best. Shughulika pia na makazi zako. Si kila saa Doreen Shiba, Doreen Shiba. Si.
Tuchukue Doreen basi umuoe mkae na yeye. Alafu nikikuja hapa hivi kuambia ukweli, mnasema, "Oh, Yuzzy anaongea rude. Yuzzy ni idiot, Yuzzy ni I don't know." Come on. Doreen, enda kwa huyo Steve, wacha akupatie kazi. Fanyeni kazi na yeye. There is no way nitakuruhusu uchukue shughuli zote za wedding. Hautashughulika nazo, I promise. That won't happen. That won't happen. Hata kidogo. Wacha chukua nai na Steve wako. Kama ni wedding mnafanya, fanyeni. Kama ni events mna organize, I think Doreen can do that better on your side, but not on my side anymore. Hiyo story imeisha ya Doreen. Na hata Doreen akuje awaambie nini, on my side I won't accept her as my kama mfanyakazi wangu, as my employee. I won't. Sahii shughulika na mambo yenye unaona iko so important. Wewe ulikuwa na main focus, ulikuwa na una fight for justice, but sahii umekuwa kigeugeu, umedivert attention yote, not the wedding, not this, but umedivert attention yote. So kila kitu it is, remember, life, maisha ni kama ni mzunguko tu. You came with a good heart on my side. You brought Shiba, that one I appreciate. But after kufika usha settle, nisha kufanya ukuwe chair, sahii unaweza niambia nisifanye hivi, nifanye hivi, ni kama ni wewe unaoa. It is not adding up. Kama unaoa, oa Steve, ama Steve apange wedding yake, uende ukuwe chair wa kila kitu, uende uorganize vile tu una organize kwangu, na mjia muoane basi. Wacha na story yangu Doreen. Na sita repeat tena, and I think this is the last time nitaongea about Doreen. Sitaiongea tena hata tena. I'll make sure that whatever is going, the plans za wedding and everything, hata ili tukuja hapa na Shiba tuambie penye tumefikia. But Doreen, hakuna issue yoyote uta hold tena, trust me. About mom, mom uliongea na Doreen, even Doreen walikuwa wanaongea, but sidhani kuna issue yote Doreen ni kama alikuwa anataka kuinsinuate that mom you have okay, Doreen sikatai umegrow na shosho and stuff, umegrow ushago, vitu kama hizo, but remember I have a family, niko na wazazi, so wacha kuconfuse wazazi wangu mkuwa na DCI sijui D whatever, mnakuja mna make my mama, mnamjaza vitu kwa akili, inakaa so toxic maze, inakaa so monotonous. DCI ndo huyo tena alienda out of kuambia mtu ashaenda home, sijui nani alimwambia home ni wapi, ashaenda anashughulika na ama lakini vile nilikuwa najua Doreen, because she knew home, because alikuwa anajua kila kitu due to plans of the wedding. I think Doreen and DCI are working together. That is my thought. Because DCI hajui kwetu, she's from Uganda. But anakuja with the concept of aliambiwa na one of the elder. Elder wa kwetu kijiji na wajua. Usipowapatia kitu, you can't be friends. Hiyo nawajua. Pia mimi hupatia kitu. So our elders wa home, usipowapea hongo hawezi niambia kitu. So wacha kuleta issue ati ulienda home. So history yote inazunguka inabaki ni Doreen alipanga because alikuwa anajua kwenye wedding inafanyika, alikuwa anajua kwetu home, alikuwa anajua plans. So issue yote ilibaki ni Doreen alipanga na DCI waende ampeleke home out on my back, ha? Aende wapeleke home, wavuruge mam, wavuruge mam, ndio Doreen arudi hapa tena awaambie I'm a brother to Yuzzy, sijui niko na mtoto tena. Mara anasema tulikuwa na one night stand. That was, I don't know, ilikuwa, come on, usilete that tulikuwa na one night stand. Sasa ushajua home kwetu, ushajua plans, ushajua what next, but sasa tuko na one night stand, tuko na mtoi, tunafanana, and Steve yet ako hapo anakupatia 20,000 monthly, anakutumia 20,000, hautosheki. Mara o nasikia unakaa ghetto. 20,000 na mtu anakaa ghetto, hata unafaa kuwa at least uko msafi kiasi, unaona? Sikatai, sisemi wewe ni mchafu, but at least it should be your way of living inafaa kuwa at least juu kidogo.
Unafaa ime style up kidogo. So wacha kuleta issue that, oh, you can't buy my sister by force ama by anything. Ulisema DNA ifanyike, kila kitu tutajua. Unasema I have that daughter you have is mine, tutajua. Unasema Steve ndiye baba mtoi, tutajua. Hadi umeleta Doreen, tumekosana na Steve who is my very close friend. Doreen, I won't repeat anything about you hapa kwa show in any way, na sita kuongelelea tena. And as I said, you are hauko kazi saa hii. From now onwards, kazi yote ya wedding plans and everything, you are out of that. The strategies, the locations, the everything, they are all on me. So hizo plans zote ulikuwa na handle, I'll do that myself. If I need help, I'll hire somebody. Na sitaongea anything about you, Doreen, and stop saying that you are my sister. Wacha kusema anything, okay? So guys, thank you so much for watching. Subscribe, like, comment your view kulingana na hii story, because niko sure pia nyinyi mnajua ukweli, ni venye tu mnajifanya hamshikanishi. Comment what you think is best hapo hivyo, weka ukweli yako hapo kwa comment section. Ni rich hata we shikanisha dots bana, acha kukuja kuniblame ukifanya vitu zingine. Na about Doreen, usisahau nimekuambia hauko job kwangu tena. That one I repeat and I repeat again. So guys, thank you so much for watching. Thank you for your time. Keep subscribing, like, comment and share. Asanteni.